Hizi ni ripoti za entertainment kutokea hapa Mwafrika Digital. Mimi naitwa Ima Mwafrika. Karibu nikupe habari za kiburudani ambazo zinaendelea kuzungumzwa, ambazo zinaendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii au vipi bwana? Stori kubwa zaidi ambayo inazungumzwa hivi sasa kuhusiana na Diamond pamoja na Zuchu ni kwamba ni wapenzi, hakuna ambaye hafahamu hilo swala. Wamekuwa wakishare vitu mbalimbali, picha, video, wakizungumzia kuhusiana na mahusiano yao, lakini watu hawaamini hiki kitu ambacho kinaendelea. Kuna wengine wanaona kama kiki, kuna wengine wanaona kama promotion na wengine wanahisi ni ukweli, lakini hawaamini bado. Sasa moja kati ya watu ambao wamekuja kuzungumza kuhusiana na mahusiano hayo ni Zari the Boss Lady, ex wake ama mzazi mwenzake na Diamond Platnumz, ambaye of course wana watoto wawili mpaka sasa, Tiffah pamoja na Nillan. Sasa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, Zari ameamua kuja kuzungumza kidogo na yeye kwa sababu kuna namna fulani hivi kama inamgusa au vipi bwana. Sasa kabla kwanza ya Zari kuzungumza waziwazi kile ambacho alitaka kukizungumza, juzi tumeona posti ya familia, posti ambayo ilikuwa inamuonyesha Nillan, inamuonyesha Tiffah, Diamond pamoja na Zari kwenye picha moja ambayo ilipostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Nillan, na caption iliyowekwa pale ikaandikwa "Our folks", yani wazazi wetu. Umeona? So ikapostiwa tena picha hiyo hiyo kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Tiffah, na yeye akaandika "Our parents", yani wazazi wetu, au vipi bwana? Sasa baada ya kupostiwa hii posti kwenye hizo peji mbili za watoto, peji ya Nillan pamoja na peji ya Tiffah, Diamond Platnumz aliibuka na akaenda kucomment kwenye hizo peji zote mbili akiweka makopakopa, ameweka tuko pamoja pale pap, kumaanisha kwamba tuko pamoja au vipi bwana? Sasa baada ya picha hiyo sasa kupostiwa kwenye hizo peji mbili, Zari the Boss Lady siku moja baada ya tukio hilo kufanyika ameamua kuja kujimwaga kwenye uwanja wake wa Insta story na kuandika kila ambacho yeye anahisi ni sawa kukiandika kwa muda huu, na lengo kubwa la kuandika ujumbe huu ilikuwa ni kumuonya ama kumpa warning Zuchu ajiangalie sana kwa kile ambacho anakifanya, au vipi bwana? Kupitia ukurasa wa Instagram wa Zari ameandika ujumbe huu: "You talk too much but elewa Diamond hata kusema tu wewe ni mchumba wake hawezi, because huna vigezo vya kuwa mchumba wake wala mke wake. I don't know why unatamba wakati Diamond mwenyewe akiulizwa anasema we ni mfanyakazi wake tu. My friend, be careful, kiki zitakuua my friend. We dili tu na mambo, we dili tu na hizo mambo za mziki vyenye mkataba wako unataka. Hizi vitu zingine unajidanganya besti, because Diamond he is my husband forever. Ijapo unajidanganya unaenda naye huko nje za nchi na unakaa kutamba eti ni mume wako, usijidanganye. Be careful sana my best, na kupenda, that's why staki ulie baadaye." Huu ni ujumbe wa kwake Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram pale Insta story. Ni ujumbe ambao unaenda moja kwa moja kwa Zuchu, ni ujumbe ambao anampa warning, anampa onyo ama anamwashia ile nini taa nyekundu ile, ajiangalie sana kwa kile ambacho anakifanya. Sasa hapa Zari ni kama ameungana na baadhi ya mashabiki ambao hawakubaliani kabisa na haya mahusiano ambayo yanaendelea hivi sasa kati ya Diamond pamoja na Zuchu, lakini watu wameanza kujiuliza kwa sababu tunafahamu hivi sasa Zari yupo kwenye mahusiano na Shakibu, na tunafahamu hilo liko wazi kabisa, na kuna picha ambazo zilikuwa zina trend kuna kipindi fulani, na mpaka Zari mwenyewe akajitokeza kuja kuzungumzia kuhusiana na hizo picha kwa sababu zilikuwa zinamuonyesha vibaya sana, zilikuwa zinamchora vibaya yeye kama mzazi, au vipi bwana? Vipi kwa upande wako, unahisi Zari yuko sahihi kuzungumza hiki kitu ijapokuwa tayari yupo kwenye mahusiano mengine? Yuko na haki bado ya kuyazungumzia mahusiano ya Diamond? We una maoni gani juu ya hiki ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na Zuchu? Let me know kupitia kwenye sehemu ya comment. Naitwa Ima Mwafrika na hii ni Mwafrika Digital na hizi ni ripoti za entertainment. Bye bye.